Kuna siku nilikuwa nafanya nipo nimeamka asubuhi ni deki. Sasa kudeki nikashangaa mbona kuna hali fulani ambayo naiona ipo tofauti. Nikashangaa nikasema au pengine kuna labda nimejikata pengine. Nikaenda kitandani kutafuta kama kuna kiwembe au kama kuna sindano, labda pengine au kuna sindano ambayo nimejikata au nimejichoma. Kuangalia hivi sioni sindano. Kudeki hivi nikashangaa mbona naona kama kuna hali ambayo sio kwenye mwili wangu. Kuna mabadiliko fulani ambayo mimi hayajawahi kutokea kwenye mwili wangu. Nikashangaa sana. Lakini sasa nikaenda bafuni kuangalia, kujiangalia, nikasema mbona sielewi kinachoendelea. Basi baada hapo papo akili ikaruka. Ilivyoruka hiyo akili nikakumbuka yule dada ambaye aliniambia kwamba ukiona damu ujue wewe ni una mimba. Nikasema kwa mimi akili yangu nikajua kwamba mimba inakuja tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa nipo nakula maboga asubuhi, maboga hayapandi, hayaendi kabisa. Nipo namwambia huyo mpangaji, namwambia mimi nakula hapa naenda kupima mimba. Basi nikashangaa huyo mpangaji ananicheka sana. Nikashangaa kwa nini ananicheka? Nikamwambia naenda kupima mimba. Akaniuliza unaenda kupima mimba? Kwa nini unaenda kupima mimba? Nikamwambia naona kama kuna kitu fulani, nikamuelezea jinsi ninavyojiona, ninavyojihisi. Akanicheka sana huyo mpangaji, akanicheka sana. Nikawa nashangaa sana. Mimi tayari nimeshaoga tayari, nimejiandaa, nipo pale nakula maboga na maboga hayapandi ili niende hospitali kwenda kupima mimba. Basi akanicheka baadaye akaniambia kwamba hii ni kawaida kwa kila mwanamke. Sasa alivyoniambia hivi nikashangaa, ni kawaida kwa kila mwanamke. Akanielekeza pale namna ya kufanya. Basi nikaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nikasema kumbe inabidi maarifa. Kwa kweli mimi nimejifunza kwamba hata nikisha kuja kuwa mama ni vizuri sana kuwaelekeza wanangu kabla hata hawajafika kwenye hiyo shida, kabla hawajafika kwenye huo ukuaji mabadiliko mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo nimejifunza kwamba wazazi wetu ni wasiri sana, ambapo yani inakuwa ngumu sana kwa mtoto au kwa binti au kijana kuwa na maarifa mbalimbali ya ukuaji katika maisha yake. Lakini pia kuna siku huyo bosi amekuja nyumbani, akaingia jikoni, akawa ananawa mikono, akaniambia can I have soap? Kwa hiyo nikachukua sabuni nikampa, yeye akajua kwamba sina hata Kiingereza kile cha primary. Basi nikachukua sabuni nikampa, akaniambia kumbe wewe una akili, ungekuwa mwanangu ningekusomesha. Sasa hilo neno liliniumiza sana, yani alinifanya niumie sana kwa sababu maisha yangu yote nilikuwa napenda sana kusoma, lakini nikapitia hivyo vikwazo mbalimbali ambavyo vikanifanya nisiweze kusoma. Na siku zote nilikuwa naishi na yule mpangaji namuuliza, hivi kweli mimi siwezi nikawa nafanya kazi afu natoka hapa naenda shuleni afu nikirudi nategeshea muda wa saa 7 nakuja nawapikia chakula naweka afu naenda tena shuleni. Huyo mpangaji akaniambia kwamba haiwezekani kwa kuwa wewe hapo upo nyumbani kwa mtu na unafanya kazi umeajiriwa. Nikasema sawa. Kwa hiyo sasa wewe baba alivyoniambia hivyo, kumbe una akili, ungekuwa mwanangu ningekusomesha. Afu ukiangalia huyo baba alikuwa ni anafanya kazi kwenye ustawi wa jamii. Kwa kweli iliniumiza sana. Alivyoondoka nikajikuta nalia sana. Kwa hiyo sasa nikajikuta naendelea kulia kwa mfululizo kila siku. Nikawa najikuta tu nalia nikiwa peke yangu, nikikumbuka nalia, nawaza Mungu wangu, masomo. Masomo tena mimi na masomo tena, basi kweli nikawa nalia sana. Lakini baada ya kuna siku akaniambia kwamba kuna sister mmoja hivi nimekutana naye anakufahamu, kwa hiyo Jumapili twende ukamuone. Nikasema sawa. Kwa hiyo Jumapili tukaenda. Tulivyoenda alikuwa ni kweli, alikuwa ni ndugu yangu, alikuwa ni bibi yangu. Kwa hiyo bibi yangu mimi mkubwa, kwa hiyo alikuwa ni sister. Kwa hiyo nimeenda nimeongea naye, akaniambia naomba nikutafutie cherehani ujifunze. Nikasema sawa. Lakini siku nyingine nikawaza sana, nikasema mimi ni mtoto wa kike, nina ndugu wananitegemea. Nikamwambia, nikawaza nikasema ngoja nimfuate nitafutie shule. Nimeenda tena siku nyingine nikamwambia bibi, samahani, naomba nitafutie tu shule kwa sababu najua maisha yenyewe jinsi yalivyo, nina ndugu, kwa hiyo hao ndugu wananitegemea. Akasema sawa, usijali, nitajaribu kuongea na sister mmoja hivi, nitahakikisha unapata shule. Nikasema sawa. Basi nikarudi kwa huyo bosi kuendelea kufanya kazi nini.
Kwa hiyo nikavumilia maisha ya pale kwa huyo bosi. Lakini pia ulipofika huo muda sasa wa mimi kutaka kwenda kusoma, huyo bosi alikuwa hapendi nitoke pale. Huyo bosi ananiambia kwamba ukoo mzima kwenye familia yako wamekaa wamesema kwamba wamejadiliana ukoo mzima. Wamesema hawataki wewe uende ukasome. Wanataka wewe ubaki hapa, mimi nikununulie cherehani uendelee kufanya kazi hapa. Akasema hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nawaza imekuwaje ndugu zangu hawataki mimi nikasome. Lakini basi ikabidi akaitisha na kikao, akaitisha kikao na watoto wake kwa sababu walikuwa watu wazima kwangu, walikuwa wamenizidi sana tu. Walikuwa ni kaka zangu. Kwa hiyo akaitisha kikao. Akawa ananiuliza, unataka kwenda kufanya kazi? Unataka kubaki hapa kufanya kazi mimi nikununulie cherehani au unataka kwenda kusoma? Nikamwambia nataka kwenda kusoma. Na kwa hiyo baba jinsi ninavyomfahamu asingeweza kununulia cherehani kwa sababu ni baba ambaye ni mbaili na ni mkatili na ni mkali kweli. Kwa hiyo nikamwambia nataka kwenda kusoma. Kwa hiyo akanisema pale, akanisema sana. Baada hapo akaniambia, kwa hiyo huko kama kwa nini sasa huyo ndugu yako asingekusomesha hata kabla hujafika hapa? Kwa nini aje akuhitaji leo kwamba anataka akusomeshe? Kwani siku zote alikuwa wapi? Kwa sasa kwa hasira nitakurudisha kwanza kwenu, kwa hiyo huyo ndugu yako anayetaka kukusomesha akufuate huko kijijini kwenu ndio aje akusomeshe. Kwa hiyo sasa huko unakoenda utanikumbuka. Basi alipomaliza kuongea hivyo akasema, kwa sasa kesho hapa tunaondoka na kupeleka kwenu kijijini kwenu. Kwa hiyo nakumbuka ilipofika siku ya pili yake tukaondoka, akaniambia nisubiri stand Songea, nikasema sawa, nikamsubiri stand. Kwa hiyo hakunipa hata mshahara ambao wa huo mwezi. Kwa hiyo nikapanda kwenye gari, akanilipia na siku hakunipa hata kusema kwamba hela ya chakula au sijui hela ya emergency huko njiani hakunipa. Namshukuru Mungu nimekuja kijijini kwetu siku ya pili nikarudi. Nilivyorudi nikaja kwa huyo sister akanipeleka kwenye hicho kituo cha yatima Matogoro. Kwa kufika huko kwenye hicho kituo cha yatima Matogoro, kwa hiyo nikapata msaada wa kuendelea na kusoma, nikaendelea kusoma pale ambapo niliachia, nikaendelea kusoma, lakini pia ile hali ya kukataliwa, ile ya kuchukiwa nilikuwa nayo. Kwa hiyo nikajikuta nachukiwa, huyo sister ananipa kazi tatu mimi peke yangu nafanya, kisa nina akili. Kwa hiyo ananipatia kazi, utakuta kazi ambayo na inabidi nifanye ni kusimamia watu kila siku wao wanasoma, lakini pia kuangalia maji ya baraka kama yapo, na kama hayapo basi ni kuchapwa, lakini pia ni mapishi. Kwa kila siku nihakikishe kama mapishi au chakula kipo asubuhi, mchana, jioni ni kupika. Na ukiangalia watoto walikuwa wengi, hata wanaweza kuwa hata 30 40, lakini kupika na pika naandaa chakula afu nawapatia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa ni miongoni mwa hao watoto yatima. Kwa hiyo mimi nilikuwa asilimia kubwa nilikuwa nawekwa kuwa mpishi. Kwa hiyo nikawa napika kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa ukiangalia kama maji ya baraka kama hayapo, mimi nikawa nachapwa, sister akawa ananichapa. Siku hiyo kama akichoka anampa kakaangu mkubwa ananichapa. Mara utakuta pengine kosa limefanywa na mtu fulani, lakini kwenye hilo kundi la sisi yatima mimi nitaonekana kwamba mimi ndo nimefanya, au nitaonekana yani kama mimi ndo nitapewa kipaumbele sana. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumechota maji kwa ajili ya ujenzi wa fence. Kwa hiyo huyo sister akatuambia tusichote, tusitumie haya maji kwa sababu wote tulikuwa ni wanafunzi. Kwa hiyo na mimi nikatii, mimi ni mnyenyekevu, kwa hiyo nilikuwa muda wote nikutii. Kwa hiyo ikanibidi niende kuchota maji mtoni na kule ni milima, kwa hiyo nikaenda kuchota maji, nikaja nikaoga. Hao wenzangu wakaja, wanafunzi wenzangu sasa wakaja wakachota maji ambayo sister ameyakataza, akachota, wamechota wakaoga. Sasa baada ya hapo sasa, baada ya sister kujua kwamba maji yamepunguzwa, kuja kuuliza watu kimya, kwa sababu ukisema kwamba fulani yani kidogo italeta sio nani, haitakuwa nani nzuri. Kwa hiyo wote tulikuwa tumekaa kimya. Kwa hiyo basi sister akanichukua akasema, yani kesi ikaja kwangu.
Kwa mimi siku hiyo sikuenda shule, wenzangu wote wakaenda shule, nikapelekwa mtoni, yani nasukumizwa hivi, nenda na huyu kakaangu mkubwa, kaka wa kituo, yani kaka yetu mkubwa sasa. Nasukumizwa mpaka mtoni, nililima siku nzima na adhabu yenyewe ambayo hata siijui. Kwa hiyo nikawa sasa namshukuru Mungu kwa kunipa huo uwezo kwamba nilikuwa na uwezo, yani kwamba hata darasani nilikuwa naongoza, basi hata walimu walikuwa wananipatia madaftari, makaunta. Wengine walikuwa wanachukia, naambia basi punguza, basi punguza, na wengine tuonekane na sisi. Kwa hiyo nikawa namshukuru Mungu kwa namna hiyo. Lakini pia nakumbuka kuna siku nilienda charismatic, nilienda kwenye fellowship. Sisi kwa Wakatoliki charismatic wanaelewa maana charismatic. Nilienda baada ya kutoka shuleni nikaenda charismatic. Na charismatic ilikuwa ni karibu tu, yani nyumbani hapo tunapoishi kwenye kituo na charismatic ilipo ni yani unaweza kutembea hata dakika 10 unafika. Kwa hiyo nimeenda nimerudi, yani hiyo ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa sister akasema kwani umeenda kufanya kwani umeenda charismatic siku ya kazi? Akanipa adhabu. Nakumbuka shule ilikuwa hapo. Kwa hapa tulipokuwa tunaishi ni kama mission. Kwa ni hapa tunaishi ni charismatic, ni kanisa hapo, ni shule pia. Kwa ni ipo karibu karibu. Kwa hiyo sister akanitoa pale, akanipeleka mbali kabisa kunipatia adhabu. Akanipeleka sehemu ya mbali kabisa kwa mtaa wa nje. Nikawa naishi kwa huyo mtaa wa nje. Kumbe ilikuwa yani kama nilikuwa nimefanyishwa kuwa house girl bila mimi kujijua. Kwa hiyo nilipofika tu kwa huyo mtaa wa nje, nashangaa mtaa wa nje akawa ananisema sana, ananiambia mbona umechelewa kurudi, na nilikuwa darasa la 7. Na darasa 7 lazima mchelewe kurudi kwa sababu ya masomo nini na maandalizi mengine ya mitihani. Ananiambia mbona umechelewa kurudi sijui nini, unaonekana au utakuwa na mwanaume wewe sijui nini. Akawa ananisema sana. Kwa hiyo akiwa ananisema anamwambia samahani mama, na nakumbuka sana huyo mama ni mkali. Kwa hiyo hata huyo sister alikuwa anawaangalia mabinti wa kuwapeleka kule, anaangalia wale ambao wanataka kuwa usista ndio anawapeleka kwa huyo mama. Wanaamini kwamba mtu anayetaka kuwa sister ni mvumilivu, basi ataweza kuishi na huyo mama. Lakini walikuwa wakienda kule hata wiki hawamalizi, wakawa wanajibishana na huyo mama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimevumilia sana kuishi naye miezi mitatu, nilikuwa nimevumilia sana kuishi naye. Kwa hiyo kuishi na huyo mama akawa ananisema, mara nimeamka tu nipo nimeoga, anaanza kunisema wewe hujaona uji uko jikoni, sijui unaungua sijui nini. Yaani kwa kweli mara kuna siku alinichapa kisa maji ambayo amefulia vitambaa vya kanisani, ameyaweka kwenye vyombo ambavyo mimi nataka nivioshe. Kwa hiyo mimi nimeona maji machafu pale, ikanibidi nimwage kwa sababu ameniwekea pale maji machafu na hicho chombo. Kwa hiyo nikasema kwamba haya ni maji machafu, kwa hiyo inabidi niyamwage nioshe na hivi vyombo. Kwa alinichapa sana, akaniambia kwamba inabidi kwanza uombee, kwa inabidi kwanza usali kwanza afu ndo umwage. Akanichapa kweli huyo mama. Basi nikawa naendelea kuvumilia hivyo. Kwa hiyo mama alikuwa kabla sijaenda shule ananiambia hakikisha maua yangu nani umeyamwagilia afu ndo unaenda shuleni. Na maua yake yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo nikawa nawahi kuamka namwagilia afu ndo naenda shule. Na akisema kwamba leo hamna kula, leo hamna kula, tunahakikisha kazi zote zinaisha, na kweli hamli siku hiyo. Hamli kabisa siku hiyo. Kwa hiyo nikawa navumilia kwa namna hiyo. Basi akawa pia anaishi na huyo mdogo wake. Huyo mdogo wake alikuwa ameolewa, amerudi kwa mume. Kwa hiyo sasa mara maziwa yake ya Nido akiisha au sukari ikiisha, akawa anasema mimi ndo namaliza. Au anamaliza sukari, anamaliza maziwa, wakati hajui kama afya yangu mimi sio nzuri. Kwa hiyo mimi nikawa nashangaa wakati ana mdogo wake pale, mimi nikawa sinywi chai pale. Nilikuwa sinywi pale chai. Kwa hiyo kumbe ni mdogo wake akawa anatumia. Kwa hiyo anasema pia kuna nikawa nafuata pia ratiba ya pale, kama siku ya nyama ninapika nyama, kama siku ya dagaa napika dagaa, siku ya mboga napika mboga. Lakini akawa anasema muone anapenda tu kupika tu nani nyama na dagaa tu, lakini mboga hataki, na mboga mengine mengine mabaya mabaya hataki. Kwa hiyo nikawa naendelea kuvumilia tu. Kuna siku nani mama huyo mama alikuwa ametengeneza juisi. Sasa hiyo juisi imewekwa kwenye friji imekaa muda mrefu. Akanipatia ninywe baada ya kuona, baada Hiyo juisi kuwa nzito sasa tayari imeshaharibika. Akanipatia ninywe. Mimi nipo na desturi hiyo kwamba siwezi nikachukua kitu bila mtu kuniambia, kwamba kwa sababu pia nimefundishwa hivi ni kuwa na utii na heshima. Yaani kama kitu hujaambiwa uchukue basi inabidi usichukue. Kwa hiyo hiyo juisi ya kutengeneza ilikuwa imeharibika. Akaniambia kunywa. Kwa hiyo nikajikaza nikanywa hivyo hivyo, nikajitahidi nikamaliza. Kwa hiyo sasa huyo mama utakuta sasa kila siku anaongea huyu mtoto huyo, kwa sababu kulikuwa na mlinzi pale, kila siku huyo mlinzi akija tu, huyo mtoto huyo anatumia anamaliza sukari yangu, yani kila sasa ikawa kama ni desturi kila siku kuongea kwa namna hiyo. Basi mimi kuna siku nikamwambia, samahani mama, mimi nitanunua sukari nitaileta. Akasema kumbe basi hiyo sukari unatoa wapi? Sukari utatoa wapi? Wewe inaonekana una mwanaume wewe. Wewe inaonekana una mwanaume. Basi akayapeleka mpaka kwa kaka yetu mkubwa kwenye kituo chetu. Huyo kaka yetu mkubwa wa kituo akaja pale akanisema, akaniambia kumbe wewe una mwanaume na nimeoneshwa na huyo mwanaume. Mwanaume mwenyewe mkubwa amekuzidi, ni mkubwa kweli yani nimeoneshwa. Nikashangaa, huyo mwanaume mimi mbona hata simjui. Basi sema ndio hivyo, kwa kuwa mtu mzima basi unamsikiliza basi unatulia. Lakini pia kuna siku huyo mama akaniambia kwamba mimi, akaniuliza kwenu kuna waganga? Nikamwambia kwetu. Nikajaribu kuchunguza, nikasema kwetu hapana, ila labda pengine inaweza kaa mmoja anaweza akawepo. Akaniambia basi mimi nimekuota unawaongoza watu kwenye hii nyumba yangu. Yaani wewe upo mbele, kuna watu wawili nyuma yako unawaongoza. Unawaongoza yani unawaelekeza kwenye hii nyumba yangu. Sasa nikashangaa, basi kunakuwa kuna maneno mengine. Lakini pia kuna siku nyingine nikashangaa, nilikuwa nimepika nani, nilikuwa nimepika mboga. Sasa hiyo mboga ilikuwa ni cabbage. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka mafuta mengi. Sasa akaniambia, kwa hiyo wewe umejaribu kila njia ya kuniua mimi umeshindwa. Umeamua uweke mafuta mengi kwenye mboga ili uniue mimi umrithi mume wangu. Kwa hiyo haya maneno kwa kweli ukiangalia mume wake alikuwa na umri wa miaka 80, nywele nyeupe kichwani, basi unakuwa huna maneno kwa kuwa unatii tu. Basi nikawa naendelea kutii kwa namna hiyo. Mpaka baada ya miezi mitatu ilivyoisha, akaniambia kwamba kuna wageni wanakuja kwangu, kwa hiyo wewe rudi nyumbani kituoni. Nikasema sawa mama, asante. Nikarudi kwa namna hiyo. Basi nikamshukuru Mungu kwa kuwa nimeshinda kuishi na huyo mama, nimeweza kuishi vizuri. Na wale ambao walikuwa wanataka kuwa masista wale walishindwa, yani baada yani wiki haiishi ni kugombana na huyo mama, kusemezana na huyo mama, ni kuondoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo basi baada ya mimi kumaliza darasa la 7 nikafaulu, nikaendelea na masomo, ikatubidi tufanye mtihani tuende kusoma chuo nani kituo tena cha yatima Dar es Salaam. Kinaitwa Bethsaida Orphans. Ipo Mpiji Magoe. Kwa hiyo kuja pale kwenye hiyo shule kusoma, nikawa nasumbuliwa na mapepo, majini, majinamizi akawa ananisumbua sana. Nikawa nikiombewa natapika tu maji. Nikawa nikiombewa natapika tu. Kwa hiyo sasa huyo baba mwenye aliyepata maono ya kujenga shule ya yatima ya watoto wa kike tu, akaniita siku yake akaniambia, wewe huoni kama unachukiwa? Yaani hata hapo unapoishi hauoni kama unachukiwa? Nikasema ninaona, kwa sababu nilikuwa naona hata mimi mwenyewe watu wanaona, mtu anasema kabisa yani mimi namchukia yule. Kwa sababu nakumbuka hata kwenye hicho kituo cha yatima kule Songea, kuna kaka aliwahi kusema yani mimi ningekuwa na uwezo wa kumuua huyu Getu, ningekuwa na huo uwezo, yani ningehakikisha tu nimemuua, yani ningehakikisha nimemtoa hapa duniani. Kwa hiyo hayo ni watu yani kabisa mtu anakuambia yani yule mimi namchukia. Mwingine anasema yani alo wale kabila lao wa Matengo ni wabaya sana. Simuona huyu jinsi alivyo, yani ni mbaya kweli. Yani kwa kweli mimi siwezi kuoa mke wa kabila la wa Matengo. Kwanza ona alivyo ni mfupi mbaya, kifua kikavu. Muona hata anaonekana tu pua tu. Uso wenyewe ndio hivyo, muone kwanza. Shepu yenyewe hamna, kitambi ndio hivyo, kitambi kikubwa, mwili wenyewe ndio hivyo, kifua yani hana shepu, ufupi. Mwingine mpaka anasema ila wewe ni mfupi, yani ile anakandamiza, ila wewe ni mfupi. Kwa hiyo mimi basi naisha tu kusema mimi namshukuru Mungu basi.
Kwa hiyo sasa nilipofika sasa huko, huyo baba akaniambia mbona unachukia, uone kama unachukiwa? Nikamwambia kweli ninaona. Akaniambia kwamba umerushiwa jini, hilo jini likutese maisha yako yote, uolewe na majini, yani maisha yako usifanikiwe, uwe tu, yani maisha yako yote wewe usifanikiwe. Yani maisha yako yote usifanikiwe kwenye elimu, usifanikiwe kwenye kila sehemu, mwisho wa siku wewe uolewe na majini. Akaniambia uendelee kumuomba sana Mungu, nikasema sawa. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa nateseka sana na majini, kwa kweli amenitesa kweli. Nikiwa darasani mapepo napandisha, wenzangu wakawa wananiombea. Nikiwa tunaimba kwaya, wenzangu wananiombea. Mapepo yananipa, yani yakawa yananitesa sana. Tukiwa kanisani nikawa hivyo, yani nateseka na mapepo. Wakawa wananichukua wanaenda wananiombea wananirudisha. Kwa hiyo yakawa yananitesa kweli, nikiwa hivyo na nimekaa hivi na wenzangu, mapepo yakawa yananitesa sana, wakawa wananiombea. Kwa hiyo mapepo yamenitesa, majini mahaba yamenitesa sana, mpaka nilikuwa nachukia sana, nilikuwa sipendi kabisa hii hali, nilikuwa nachukia sana. Kwa hiyo sasa nikashangaa pia hata hapo shuleni kuna huyo binti akawa anatengeneza urafiki na mimi, akaniambia mimi nataka kuwa rafiki na wewe, nikasema sawa, lakini mimi moyoni mwangu nikawa nashangaa mbona nafsi yangu kama inagoma hivi mimi kuwa rafiki na huyu. Kwa hiyo nikawa nalazimisha hivyo hivyo. Kuna siku akanipa peni, alivyonipa peni akaniambia peni wewe unatumia, nikasema sawa. Nimeandikia, nakumbuka nimeandikia tu mara moja, baadaye hiyo peni sikuiona. Lakini pia huyo dada akanipaga nguo za prepo, yani tulikuwa kwa wale ambao wamesoma sekondari wanajua nguo za prepo zile za kusomea usiku, zile unavaa usiku afu unaenda kusoma. Kwa akawa amenipatia. Sasa nilikuwa kila nikivaa hizo nguo ambazo yeye amenipatia, nafsi yangu inaniambia nivue. Kila nikivaa nafsi yangu inaniambia nivue. Sasa mimi nikawa najilazimisha, lakini kuna siku sasa nimejilazimisha, nikajikuta nakimbia, nikakimbia kweli kwenda hostel, nikavua hizo nguo ambazo huyo dada alinipatia. Na hizo nguo zingine za ndani alinipatia. Ikanibidi sasa wana maombi walivyokuja nikawapatia wakazichoma hizo nguo. Kwa baada ya kuzichoma hizo nguo nikawa namuota huyo dada ananiambia ole wako nikuone unashika hii Biblia. Nilikuwa na kabiblia kadogo hivi. Akawa ananiambia ole wako nikuone unashika hiyo Biblia. Kwa hiyo basi baada hapo kuna siku tena yeye alikuwa anaandika ubaoni. Anaandika ubaoni, anarudi mimi nilipo. Akaja sehemu ambayo mimi nilipo akasimama. Sasa yeye alivyokuja karibu yangu mimi nikashangaa mwili unasisimuka, nikajikuta siandiki. Akaniambia Getu, mbona huandiki? Mimi nipo tu, sikumjibu chochote. Mbona huandiki? Sikumjibu chochote. Kwa hiyo baada hapo alivyotoka tena akaenda kuandika ubaoni, basi nikajikuta sana na nguvu tena kuendelea kuandika. Kuna siku tena alikuja kukaa pembeni yangu karibu na nilipokaa, nikajikuta kama nina nguvu fulani hivi za maombi, yani nguvu za maombi ya vita. Kwa hiyo ikanibidi sasa ni nguvu mikononi na miguuni. Kwa hiyo ikanibidi nifanye maombi ya kimya kimya, nipo darasani tunaandika lakini nipo kwenye maombi. Kwa hiyo nimeweka miguu hivi juu, lakini naye nikamwona naye kwenye alipokaa ameweka style ile ile ambayo mimi nimeweka. Nikawa naendelea kuomba, naomba, naomba, naomba. Mikono pia na yeye mikono jinsi mimi nilivyoweka na yeye hivyo hivyo. Nikawa naendelea kuomba, naomba, naomba. Baada hapo mimi zile nguvu zote zikaniachia sasa. Baadaye nikamwona naye ananyanyuka akaenda kuandika ubaoni. Kwa hiyo tukawa tunashindana kwa namna hiyo. Namshukuru Mungu sana kwa kushindana na mambo ya rohoni. Mwisho wa siku akanitukana sana, akasema kuna watu wanajifanya na macho ya rohoni, yani alinitukana sana matusi makubwa makubwa, lakini mimi sikuwahi kumjibu chochote. Kwa hiyo basi baada hapo kuna siku pia, pamoja na kwamba hivyo yani maisha namna hiyo nikawa nafaulu ndio, lakini baada ya hapo muda ulivyokuwa unaenda nikawa nazidi kufeli. Yani kadiri nilivyokuwa naendelea kupanda darasa, basi nikawa nazidi kupungua, yani ufaulu ukawa unapungua. Lakini pia kuna siku niliota kwamba kuna mtu mzee, yani babu kizee sana, amekalia chungu chenye cheusi, kwa amekalia na babu kizee anayafanyizia meno yangu. Kwa hiyo alivyokuwa anayafanyizia meno yangu, nikashangaa mimi nimeshika ndoo kubwa, hayo meno yote yakawa yanaangukia kwenye hilo ndoo ambayo nimeshika, hilo ndoo la lita Lita 10. Meno yote yakawa meusi afu yakawa yanaangukia kwenye hilo ndoo. Sasa nikashangaa baada, yani nilivyoamka nilikemea tu mara moja, niliomba tu kwa mara moja. Kwa hiyo baada ya wiki moja tu hiyo shida ikanipata. Yaani nikajikuta nikaona nani kinywani kwangu kuna mabadiliko. Rangi pembeni ya meno, rangi nyeusi pembeni ya meno. Alafu baada hapo nani fizi zikawa zinatoka damu nyingi sana. Lakini pia fizi kuuma, lakini pia fizi kutoka maji, lakini pia yani nikigusanisha mdomo wa juu na wa chini ni ukawa tu unatetemeka, yani ukawa unatetemeka tu hivi. Ukawa unatetemeka kwa namna hiyo. Lakini pia kadri ya siku zilivyokuwa zinaenda meno yakawa yanabadilika rangi. Nikienda hospitalini wananipatia madawa mavitamini yale nimekunywa sana mengi, mara magnesium, mara hospitalini wananiambia nikasafisha, na ukiangalia nina mavidonda mdomoni, kwa hiyo huwezi kusafisha kwa sababu nina vidonda mdomoni. Kwa hiyo nikawa nateseka sana. Mara nikawa madawa ya kusukutua nimesukutua sana, chumvi mwarobaini nimetafuna na ukaniunguza pia mdomoni, mwaloe vera, haya madawa ya mitishamba nimetumia hayakunisaidia. Hospitalini za Dar za Songea, hospitali kubwa zile Pelamio, Songea ile ya nani, na yenyewe nimeenda lakini sikufaidi, yani sikupona. Lakini pia kuna mama nikaenda kuishi kwake kwa muda wa wiki 2 na yeye akanipeleka hospitali lakini sikupona. Kwa hiyo nikawa nahangaika sana, yani huo mdomo ndo hata kula nilikuwa siwezi kula. Kwa nilikuwa nikitaka kula nachukua kama ni wali, nachukua wali naweka mchuzi mwingi, afu nachukua nikisha kuwa na mchuzi mwingi nachukua naingiza mdomoni, afu sitafuni, afu na meza hivyo hivyo jinsi ulivyo. Kwa sababu ya mavidonda mdomoni, kwenye fizi, pembeni ya meno ni vidonda, ni fizi, maji yanachirizika, lakini pia kama kuna vitu vinatembea, ni vinakimbia humo ndani kwenye fizi, vinakimbia. Kwa dalili nyingi nyingi nikawa nazisikia kwa mdomoni kwangu. Kwa nilikuwa kila nikiona hizi dalili na maneno ya watu jinsi wanavyosema, nikajikuta tu nalia, nipo peke yangu, nimetengwa. Baada hapo walimu walivyoona hivyo nipo tu peke yangu, wakawa kidogo angalau wakawa wananisaidia, wananunua matunda, wananiletea, wanasaga, wananisaidia nani, wanasaga nani juice wananipatia. Angalau kidogo nikawa kidogo na afya kidogo. Nilikuwa na mgonjwa wa shule, hata kutembea kwangu shida, madawa yenyewe pia yalikuwa yananivimbisha mdomo, mwili, nikawa navimba kutembea shida, nikawa ndio hivyo mgonjwa wa shule. Lakini pia nilikuwa siponi. Sasa marafiki zangu au wanadarasa wenzangu wakawa wanashangaa mbona siponi. Kuanzia 2016 siponi, 17, 2010, nimekuja kupona mwaka 2021. Kwa hiyo kuanzia 2016 nipo form 3, ni 2017 nipo form 4. Hiyo hali bado nipo huko nani shule sekondari nateseka, na nakumbuka kwamba nipo kwenye hiyo shule ya mayatima. Kwa hiyo hata mwalimu mkuu pale akasema mimi mbona nimechoka kukuona kwa hiyo hali kwamba itakuwa unajifanyisha. Kwa hiyo huyo mkuu wa shule akampigia hata sister wetu wa kituo cha yatima cha Songea kusema kwamba huyu inaonekana kwamba anajifanyisha. Na huyu sister akasema huyu arudishwe tu, arudi tu, aache tu shule arudi. Kwa mimi nikawa bado naendelea kujikaza, lakini bado nikawa naonekana kwamba najifanyisha. Kwa hiyo utakuta sasa gonjwa hili linaleta uangalau, lakini gonjwa lingine linaibuka. Kwa pamoja na kwamba nilikuwa hivyo kuongea shida, kuna muda nikawa hata kuongea shida nilikuwa siongei. Kwa hiyo nikawa kama nataka kitu naandika afu nampa mtu anasoma afu ananipatia. Kwa hiyo na nilikuwa kwa sababu ukisema kwamba umwambie mtu kwamba hivi na hivi, yeye atachukua anapeleka kwa mtu mwingine, yanakuwa yanasambaa. Kwa basi nikawa nimechukua kadaftari kangu kama ka notebook, nikawa nakaandika, nasema asante Mungu kwa ajili ya maisha yangu, naomba unisaidie uniponye, lakini pia naomba mfadhili atakayenisaidia katika maisha yangu, atakayenichukulia jinsi nilivyo, naomba nisaidie katika maisha yangu, Mungu nakushukuru jinsi nilivyo. Kwa nikawa naandika kwa namna hiyo, namuomba Mungu kwa namna hiyo. Kama kuna kitu kimeniumiza moyoni mwangu, nilikuwa siongei tena kumwambia mtu, bali nikawa naandika kwa namna hiyo. Kwa nikawa naishi kwa namna hiyo. Pia nikajikuta sasa kuna muda unaona huko tumboni kama kuna jiwe fulani, jiwe kubwa lina moto, yani jiwe la moto.
Kwa hiyo ukigeuka upande huu unaona jiwe linaenda hivi, ukigeukia upande huu linarudi tena huku, jiwe la moto kabisa. Kwa hiyo kupitia maombi nikawa naomba, kwa sababu yule baba alivyoniambia hivi, nikawa naomba najiombea mimi mwenyewe sana, na baada hapo nashangaa sioni tena hiyo dalili ya jiwe kuwa la moto tumboni wala nini, kwa nikawa napona kwa namna hii. Mara tena kuna siku najikuta tu uvimbe ghafla tu umekuja bila dalili yoyote, uvimbe kwenye juu, uvimbe chini ya kitovu. Kwa hiyo nashangaa uvimbe tu umekuja, lakini kwa kupitia maombi nikawa najiombea mwenyewe, naomba naomba naomba. Basi ninavyokuwa naomba maumivu napata pale kwenye huo uvimbe, basi nikapona kwa namna hiyo. Mara nikikaa unakuta yaani kwenye kiuno changu huko kwenye kiuno kama kuna vicheche vicheche fulani hivi, yani vinacheza cheza hivi. Kwa hiyo nikiinama hivi vinapanda, nikirudi hivi vinashuka, nikiinama vinapanda na venye nikirudi vinarudi kiunoni. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu, nakataa na viomba, nakataa nakataa kweli. Baada hapo hiyo hali ikawa inaachia. Kwa sasa mpaka hapa nikawa naendelea kuomba, nikawa naendelea kumuomba sana Mungu, nikawa naendelea kusali sana. Lakini pia pamoja na kwamba nilipofika form 4 hiyo 2017 bado hiyo hali ya kinywa bado ilikuwa nateseka nayo. Yaani bado kinywa kilikuwa hakiponi. Kwa walimu walikuwa wananiambia, mbona wewe meno yako sasa yanaoza sasa? Meno yako mbona sasa yameshaoza, mbona yamekuwa meusi? Kwa tu kuna muda najikuta tu mwenyewe nalia tu peke yangu, yaani nalia. Basi baada hapo nikaota kwamba nimefeli mtihani, na kweli mtihani wa form 4 ulivyokuja nilikuwa nimekosa maksi moja ya kupata division 3, kwa nilipata division 4 ya 26. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu, nilivyomaliza hiyo form 4, huyo mfadhili nikapata mfadhili ambaye alinichukua baada ya kuona afya yangu ni mgogoro sana. Kwa hiyo yeye hakuwa na mpango kunichukua mimi, lakini alivyoona alivyokuwa anakuja kuleta misaada nini, akaniona jinsi nilivyo, yani afya yangu imedolola, yani hivyo, yani hata hivi nilikuwa sijipendi, kwa sababu hata watu walivyokuwa wananiambia muone jinsi alivyo, muone mbaya, mtu mwenye mfupi, sijui kifua kikavu, sijui hana shape, yupo kama mwanaume, sijui ni, yani na maneno mengine mengi sana. Kwa hiyo akanifanya mimi hata nisijipende, yani nikawa tu nipo nipo, yani mafuta sipaki, yani nipo tu. Kwa hiyo namshukuru Mungu nikapata mfadhili. Huyo mfadhili akanichukua akanirudisha tena shuleni, nikaenda kurudia form 4 2018, nimerudia nikafaulu, bado na ile shida yangu ya kinywa. Kwa hiyo bado ile shida yangu ya kinywa mdomoni, bado vidonda vipo, bado yani fizi zinavuja na hizo dalili nyingine, nikigusanisha mdomo wa juu na wa chini unauma hivyo. Lakini pia nakumbuka kwamba huyu mama aliwahi kunipeleka hospitali na sikupona. Yaani tangu 2016 yale nipeleka shuleni, alinipeleka hospitali, lakini 2017 alivyo amenichukua nipo naye, bado hiyo shida ninayo. Na 2018 pia akanipeleka shuleni, bado hiyo shida ninayo. Na nakumbuka nilikuwa nimepanda kwenye gari kunipeleka kwenye hospitali. Nakumbuka yani jinsi nilivyokuwa najihisi kwenye haya meno yangu, yani nilikuwa naona kabisa haya meno hayapo kabisa. Nikasema kabisa haya meno yani yote kabisa yameng'oka. Nimepanda kwenye gari, jinsi gari linavyokuwa linacheza cheza hivi, basi na mimi mdomo wangu kwenye meno naona kabisa haya meno yanacheza cheza hivi, yani kama yanang'oka kabisa yote. Nikalia sana kwenye hilo gari, yani nikalia sana, watu wakanishangaa sana. Kwa hiyo mpaka nilivyoshuka, na wakati tena wakarudi tena ikawa hivyo hivyo, nikulia, yani napata maumivu kwenye meno yangu na huo mdomo, kwa sababu kulikuwa nimevimba mpaka kwenye hizi ngozi za nje. Kwa hiyo nikawa naumia sana. Kwa sasa wewe mama akaniambia hivi, wewe mbona sasa umeteseka sana kwa miaka mingi na huo mdomo, kwa hiyo miaka yote hii saizi mpaka leo hii hujapona, basi wewe achana na madawa, kwa sababu nimetumia sana madawa yani. Na utakuta sasa magonjwa yenyewe yalikuwa na nikisha baada ya hili linaibuka hili. Kwa hiyo baada hapo nikashangaa, nikajikuta tu yani nikalazwa, wakati nilikuwa sijawahi kulazwa, nikalazwa mgongo kuuma ghafla, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi za kuinama sana. Kwa hiyo nikajikuta tu ghafla nikaenda kulazwa, nikaumwa sana, nikaenda kulazwa mgongo. Nimelazwa, nikatibiwa, hamna ugonjwa wote ambao naumwa na hamna chochote kwenye mgongo wangu. Kwa hiyo kumbe huko marafiki zangu wapo darasani wananisengenya, wanasema huyu anaumwa nini, au anaumwa kansa, au anaumwa pressure, au anaumwa kisukari, yani kila mtu anasema kivyake. Kwa hiyo Kuna siku nilikuwa naona kabisa yani napoteza maisha. Nilikuwa naona kabisa nafanyiwa zile sala za mwisho kabisa, nanifanyia sala za mwisho kwamba huyu tayari, huyu basi tena, huyu maisha basi tena. Lakini pia nakumbuka kabla ya huo ugonjwa ambao ukanitesa hivyo, huo ugonjwa wa mgongo, nikasema yani namshukuru Mungu kwa kuwa mimi nipo kwenye huduma hii ya deliverance, kwa sababu baada ya mimi kuteseka sana na mapepo, majini, majinamizi, basi nikaingia kwenye hiyo huduma ya deliverance. Sisi tulikuwa tunafanya maombi. Kwa hiyo nikaingia hiyo, kulikuwa na deliverance na intersection. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye deliverance kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo nikasema namshukuru Mungu kwa kuwa nipo kwenye huduma hii ya deliverance ambayo imenifanya bado nipo hai, lakini nisingekuwa kwenye hiyo huduma ningejifanya chochote ili nipotee kwenye hii dunia. Kwa hiyo sasa yani kwa kweli nilikuwa yani kama mtu ambaye tayari ashakata tamaa katika maisha yake. Kwa hiyo huyu mama alivyoniambia hivyo kwamba achana tu na dawa, mtumainie tu Bwana. Kwa hiyo basi kanibidi niachane na dawa, nimtumaini Bwana. Kwa hiyo nikawa naomba sana hata nikiwa pale nyumbani kwa huyu mama, nikawa nasaidia kazi asubuhi, mchana, ikifika saa 9 muda wangu mimi ni maombi. Nikawa naomba naomba na neno kwa lugha, yani naomba neno kwa lugha kadiri Mungu na Roho Mtakatifu anavyonijalia. Nikawa naomba sana na kweli na nipo na meno yangu meusi huko mdomoni, hivyo hivyo nikawa naomba sana, nikawa naomba sana. Lakini cha ajabu sana mpaka cha kushangaza, yani hayo meno yakawa rangi ile rangi na kila kitu ule nani yote zile dalili zote zile mdomoni na yale kuona kwamba meno yangu yameisha. Nikashangaa nimepona kabisa, hamna yani mpaka saizi ninavyojiangalia kwenye kioo nabaki tu kusema asante Mungu, kwa sababu yani haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Kama ni vita vilikuwa vita kweli kweli, lakini Mungu tu peke yake amenitendea, amenipigania. Lakini pia nikapata na kibali cha kukubalika kwamba nimepata mfadhili. Kwa hiyo mfadhili ndo akaendelea kunisomesha. Lakini pia kuja kwa huyo mfadhili nikakutana na huyo dada ambaye naishi naye, tulikuwa tupatani. Mimi ni mtu wa kuomba, yeye ni mtu ambaye ni mambo ya kidunia. Kwa hiyo tukawa hatupatani, lakini nikawa navumilia, nikawa naishi naye hivyo hivyo. Yeye ni mkali sana, nisema fanya hivi, fanya hivi. Anasema kuna muda mimi hapa nilikuwa tu nakutegea tu, nakutegeshea tu, nikujaribu nijue kama unafanya au hufanyi. Kwa mimi ni mkimya, mimi ni mstaarabu. Kwa mtu hata mtu akinisema nipo zangu kimya, akiniambia fanya hivi nafanya, yani hivyo. Kwa akinisema nikiona naumia sana, naweza nikaondoka, nikaenda zangu nikafanya maombi, kumuomba Mungu kwamba anisaidie niweze kuwa na amani. Nikishaomba, nikishamaliza basi narudi naendelea na kazi. Lakini huyo dada alikuwa akiniona nipo kwenye mambo, ananiambia wewe unajifanya unafanya, unaomba nini? Unajifanya unasali, unasali kitu gani? Kazi hufanyi. Kwa hiyo pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi vizuri, lakini bado nilikuwa naonekana kwamba sifanyi kazi. Kuna siku niliacha chupa tu, nilijisahau kuweka chupa. Chupa ilikuwa na maziwa, kwa hiyo sikuweka maji ya moto. Akanisema sana, akaniambia ndio maana unafeli. Na ndio na sidhani kama utafika hadi form 6 wewe, kwa sababu tu ya kwamba sijaweka maji kwenye chupa. Kwa hiyo yani kwamba kwa kuwa yeye ameishi kwenye mazingira fulani ya kuishi kufanya kazi kwa Wahindi, kazi hizo za ndani nini kwa Wahindi. Kwa hiyo na mimi ambaye hata sina hiyo experience, basi nikawa naonekana kama yani siwezi hata kupika, nikawa naonekana kama siwezi. Na wakati yeye ndo nilimpokea pale nyumbani na nikawa napika kweli vizuri tu na yeye akawa anakula. Kwa basi nikawa naendelea kuvumilia hivyo hivyo, kusoma kwenda advance 5 na 6. Maisha ya kule nikawa ni mtu wa kufanya maombi nafanya maombi, lakini pia nikaanzisha kikundi changu kama maombi, tukawa tunakutana siku ya Jumapili saa 9 tunafanya maombi. Basi tukawa tunaendelea kwa namna hii. Lakini kuna siku nikajikuta nimeota kwamba nakula nyama, nipo kwenye sherehe nakula nyama. Lakini hivyo amka kuna sauti kaniambia kwamba hiyo sio hiyo ndoto, iombee, ikatae hiyo ndoto. Na kweli nilivyoamka nikawa naendelea kuomba, nikaomba, nikaomba. Baada hapo usalama wangu nikajikuta naenda kualisha, nimeenda kualisha, ndio huo ndio ulikuwa usalama wangu. Kwa kwamba sumu ilitoka kwa namna hiyo. Lakini pia kuna siku tena nikashangaa nimeamka nakuta mafuta mkononi. Mafuta ni mengi tu, kinusa hivi haya mafuta hayanukii chochote. Kwa hiyo ikanibidi niende nipanguse, nikaenda kupangusa kwenye mti tu, mti ambao umekatwa, nikaomba, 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 basi nikaendelea.
Lakini pia kulikuwa tu ni vita ambayo kwamba nilikuwa yani mimi hata advance nilikuwa ni mtu wa kushika nafasi ya kwanza. Na nakumbuka mama alikuwa na huyu mama mfadhili alikuwa ananiambia wewe muda wote kanisani, nikikupigia simu upo kanisani. Kwa mimi nilikuwa naimba kwaya, nilikuwa hivyo. Kwa hiyo akaniambia sasa kwa namna hii utafeli tu, utakuwa wa mwisho tu wewe. Kwa alivyonipeleka shuleni nikawa vice versa. Mimi ndo kuja tu hivi nimekuja wiki moja tu, wiki inayofuata wakafanya mtihani nikawa wa kwanza. Kwa hiyo mitihani yote mimi nikawa wa kwanza, nikajulikana hapo shuleni na hata mwalimu mkuu wa shule akanijua kwa namna ya ufaulu wangu. Kuna hiyo max nilipataga 94, basi watu wengi wakawa wanaimba sana 94 94 94 94 94. Kwa akaniambia jamani basi wewe uwe nani upunguza basi nani hata na wengine tupate nafasi, sio kila siku wewe tu, kila siku wewe tu. Basi kuna siku huyo kijana mmoja akaja akanisalimia, akanishika mkono, akaniambia basi punguza basi hata hiyo nani na wengine tuwe tunaonekana, maana kila siku wewe tu. Kwa hiyo kumbe alivyonishika hivi alikuwa na nia yake na maneno yake. Alivyoondoka nikashangaa kwanza, alivyoondoka tukafanya mtihani. Tulipofanya mtihani nikaota kwamba nipo wanne, na kweli matokeo yalivyokuja na kweli nilikuwa wanne. Baadaye yule kijana akaja akaniambia, ha, kumbe unasikilizaga maneno yangu eh. Nikasema ha, kumbe maneno kuna muda yanafanyaje yanaumba. Basi ikanibidi niingie kwenye maombi, nikawa nafunga. Nafunga siku za Jumatatu na Ijumaa, nafunga kuombea kurudi kwenye nafasi yangu. Kwa hiyo nikamwomba Mungu sana, nikarudi kwenye nafasi yangu, nikawa naendelea hivyo. Kuna mwingine akaniambia nimekuota kuna mtu anakuchoma kisu sijui nini kwa sababu unafaulu, unawachia wewe peke yako tu. Kwa hiyo akaniambia uendelee umuombe sana Mungu ili uweze kushinda. Nikawa naendelea namuomba Mungu na kweli nikashinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu amenishindia mambo makubwa sana. Lakini pia nilivyomaliza form 6 kwenda chuo, kuja chuo namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Lakini pia form 6 nilifaulu kuja chuo, namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, ni kwa sababu kwamba hata huyo mama akupenda, yani alisema kwamba wewe inabidi utafute nani ili upate mkopo, la sivyo utabaki hapo hapa nyumbani. Lakini baba kwa neema, huyo mfadhili baba kwa huruma yake ikabidi tu afanye mambo juu kwa juu, kimya kimya, bila kumwambia mama. Mama alitaka nitafute nani ili nipate mkopo. Lakini shida mimi kwangu ni kwamba mama alifia kwa waganga, kwa hiyo ilikuwa shida kidogo kupata hicho cheti cha kifo. Kwa hiyo nikawa nimefoji tu cheti cha kifo, nimefoji tu hivyo. Kwenda kuomba mkopo nikakosa. Mara ya pili nikaenda kuria pili nikakosa, mara ya tatu nikakosa. Kwa mama asilimia kubwa yeye alisema kwamba anabaki nyumbani, lakini baba akafanya juu kimya kimya, akaenda ku apply juu kwa juu, akalipa hostel, akalipa ada na kila kitu. Basi akaniambia siku fulani unaenda chuo, sawa sawa. Sasa ndo baada hapo ndo akaenda kumwambia sasa na mama. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote, yani Mungu ambaye ananitendea, yani huyo labda kuna muda anasema kabisa fulani anakuwazia hivi, lakini kumbe Mungu njia zake ni tofauti. Kwa hiyo nikaja chuo, kuja chuo nikakutana na huyo kijana. Huyo kijana alikuwa mtu mzima, amenizidi sana. Akaja yani akutaka kama hali ya kuwa na mahusiano na mimi. Alivyokuwa anakuja akaniona mimi nina ile future, yani nina ile tabia ya kimungu Mungu nini, kwa akawa anakuja kwa namna hiyo ya kimungu Mungu. Anakuja na anasema ananitumia Bible verse, ananitumia nini kwenye mambo ya Biblia. Sasa baada ya hapo akabadilika ghafla, akawa anabadilika, ananiambia akawa ananiambia kwa habari ya kukutana kimwili, yani kwa habari ya kufanya ngono. Na ukiangalia mimi nilimuomba Mungu kwamba naomba nisifanye yani mambo ya ngono mpaka niingie kwenye ndoa. Basi na nilikuwa nimeandika kabisa, Mungu naomba nisaidie. Kwa hiyo mimi huyo alivyokuwa ananiambia nikawa nakataa. Kila akiniambia nikawa nakataa. Kila akiniambia nikawa nakataa. Lakini kuna siku akaniambia twende kwa mdogo wangu, huyu mdogo wake nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo nikasema haina shida kwa kuwa mdogo wake namfahamu, haina shida kwangu mimi, nitaenda tu. Haina shida. Kuja kule kumbe haikuwa yani kulikuwa ni kwa mdogo wake, lakini haikuwa yani imepangwa kwamba yeye yani alikuwa na nia nzuri ya kusema kwamba twende kwa mdogo wangu. Nikajikuta na nilazimisha kuniingilia kimwili. Kwa kweli nilipambana sana, Nilipambana sana na Mungu alinisaidia nikaweza kushinda mambo ya ubakaji. Kwa hiyo hii ndo nikakumbuka kule hata ile ubakaji kwa upande wa baba yangu ikaja kujirudia kwenye kipindi nipo chuo. Kwa hiyo hii Mungu alinisaidia nikaishinda. Kwa hiyo pamoja na hapo huyo kijana akawa na yani nikamuota huyo mtu, yani inaonekana kabisa kuwa mtu mzuri, huyo kijana kuwa mtu mzuri. Nikamuota yeye yani tupo mlimani, ananiambia shuka hapa. Kwa hiyo yani akanisukumiza kutoka pale kwenye mlima mpaka nini nianguke mpaka chini. Alivyonisukumiza kwa neema ya Mungu sikufika mpaka chini. Yani nikajikuta kama anapita tu juu juu hivi, afu baadaye nikashtuka. Kwa hiyo nikasema huyu mtu sio mtu mzuri kabisa. Kuna siku nikamuota yupo na binti fulani. Yupo na binti fulani unacheza. Nikamwambia na nikapata na jina fulani, na jina kabisa yani kwenye ndoto. Nikamwambia fulani ni nani, anaitwa nani? Maria. Maria ni nani? Akaniambia huyu ni mchumba wangu. Huyu ndo mchumba wangu ambaye natarajia kumuoa. Nikamwambia ha, unatarajia kumuoa eh. Aha, sawa. Lakini pia nikaona pia nikapata kabisa tena taarifa kwamba ana mtoto. Nikasema aha, kumbe una mtoto. Akasema kwani mimi siwezi kuwa na mtoto? Nikasema aha, sawa. Akasema mimi nakuwa namuwaza sana huyo mwanamke kwa sababu siwezi kujizuia. Nakuwa namuwaza sana huyo kwa sababu siwezi kujizuia. Nikasema sawa. Sasa kabla haya yote, lakini pia akawa anakuja anasema naomba nibebee karanga, naomba karanga, nibebee karanga. Kwa mara ya kwanza mimi mtu kama hujamzoea zoea unachukua, nikawa nachukua nanunua karanga nampatia kwa hela yangu. Mara nibebee deodorant. Nikasema huyu mbona kama ninapata mashaka. Naomba sina hela. Kuna muda anasema naomba niazime hela, niazime sijui 5,000. Anachukua na mwazima hela nampa. Kuna siku alikuwa yani siku ambayo inabidi aingie kwenye mtihani na hana hela za kumalizia ada. Ilibaki yani kama 30,000 vimepungua kwenye hiyo ada yake. Kwa hiyo yupo anahangaika. Kwa hiyo alikuwa na huyo mama rafiki yake. Ananiambia ndugu yako amekosa hela fulani kwa ajili ya yeye kwenda kufanya mtihani siku ya leo, labda pengine tu itabidi asubiri special. Kwa mimi ikanibidi nichukue hela ambayo niliyokuwa nayo niliyotumiwa nikampa aende akatoe. Kwenda kutoa akatoa hela yote ilikuwa 40,000, akatoa 35,000. Kwa hata mwenyewe sikuwa na hela tena ya kula. Uzuri kwamba namshukuru Mungu nilikuwa na vibiashara hivi vidogo vidogo, kuuza pipi, kashata, ubuyu, karanga, keki. Kwa hiyo angalau hivi vilikuwa kidogo vinanisaidia hata kama yeye alichukua hizo hela zote, nikawa hivyo vikawa vinanisaidia na nikawa nakula kwa namna hiyo. Kwa hiyo pamoja na hivyo huyu kaka kuazima hela sijui nini nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata majibu ya kwamba kumbe wanaume ndivyo walivyo. Kwa hiyo haya hapa ndo yakanipa mimi ujasiri, yani hata nilipopata hiyo neema ya kusoma semina za SMK na nikamaliza kwamba nipo mkarismatiki niliyeokoka kabisa. Nikasema aha, kwa namshukuru Mungu sana kwenye zinaa sijaathirika, yani sijaathirika, yani tangu ubalehe yangu sijaathiriwa na mahusiano, sijaathiriwa na zinaa ngono. Basi namshukuru Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu vijana wengi sana inatupa shida, yani inakuwa ngumu sana kuyashinda. Lakini kwangu mimi ni kwenye kushinda ni kwamba kwanza ni kuomba sana, nilikuwa naomba sana, nafunga pia. Nikawa nafunga, lakini pia najihusisha na kazi mbalimbali, nilikuwa sikai tu hivi hivi tu. Kwa hiyo ukijiweka busy, haya mawazo mengine hayaji kwa namna hiyo. Kwa hiyo sasa namshukuru Mungu nikafunguliwa pia lile ambayo yule baba ambaye aliniambia kwamba amerushiwa pepo, ile pepo ilikutesa kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo sasa nilipona kwa namna hiyo, nilipona, lakini pia kudhihirisha kwamba nimepona kweli, nikaota kwenye ndoto, kwenye sehemu yangu ya siri kuna kizibo fulani kimechomoka. Kama kwa mtu ambaye ameenda hospitalini, kuna vile vikopo ambavyo tunapewa kwenda kuweka haja, kama haja kubwa au haja ndogo. Vile kipo kikopo kama kile. Kwenye kile kikopo kimechomoka kwenye hiyo sehemu yangu ya siri, lakini ndani yake kulikuwa na vitu vyeupe vyeupe, vidudu vyeupe vyeupe, yani vimejikunja hivi. Kwa vidogo vidogo vyeupe vyeupe, yani ni vyeupe pe.
Kwa hiyo yani ukiangalia hiyo kopo, kizibu kimefunguka, na hivyo vinani hivyo vimbegu mbegu ambavyo vipo vyeupe kama vibungu na vyenyewe vimetoka kwenye hilo kopo, vipo pamoja vimejirundika hivi. Kwa hiyo na havikuwa vingi sana, kumaanisha kwamba nikapata taarifa kwamba jinsi nilivyokuwa naendelea kuomba, nilivyokuwa naombewa nini, kwa vile vilikuwa ni vimbegu, vile ni vimajini, yani hayo nikikuwa ni kitanzi ambacho nilikuwa nimewekewa kwamba kwenye maisha yangu yote niolewe na majini na nizae kwa watoto wa majini. Na kweli nilikuwa naota mara nipo kwenye maji, mara nina mtoto, mara yani nilikuwa naota kwa hivyo hizo ndoto nilikuwa naziota. Kumbe kweli nilikuwa adui alikuwa ananitumia kwa namna hiyo. Kwa hiyo nikaota kwamba hivyo vinani hicho kikopo kimefunguka, lakini pia na vile vidudu vile vibungu bungu vile vimemwagika na kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo nikapata kwamba jinsi nilivyokuwa naendelea kuomba, kwa vilikuwa vinachomoka kwa namna hiyo, kwa na hivyo vilivyobaki ndo hivyo. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu kwa sababu ilikuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo ndoto ambayo nimeota ilikuwa ajabu kwa sababu sijawahi kuota ndoto ya namna hii. Na nikamshukuru Mungu, aha, kumbe yani ni shida ambayo nimeteseka kwa miaka mingi sana, kuteswa na majini mahaba, na nimekuja kufunguliwa baada ya miaka mingi sana. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu, na mpaka siku ya leo nazidi kumshukuru Mungu alikonitoa. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Kwa kweli haikuwa kazi rahisi. Yaani mpaka hapa nilipo, kwa kweli namshukuru sana Mungu hata kwa ajili ya hao marafiki. Na nakumbuka pia hata huyu kijana alikuwa anasema wewe, alivyoniona kwamba nimekataa kukutana naye kimwili, akaniambia wewe uende tu usista, wewe huwezi kuolewa. Kwa sababu hata mabinti wengi huku chuoni wakawa wananiambia wewe mbona upo tu, mbona kama una matatizo ya kisaikolojia, mbona huna hata mwanaume, mbona huna hata mahusiano na mtu. Basi wengine wananiambia basi nikukutanishe na mtu fulani kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya maombi maombi. Kwa hiyo nikikutanisha na mtu fulani mtaendana kwa sababu naye anapenda mambo ya maombi. Basi pia kuna mama mmoja mwingine pia anasoma naye anasema, nikashangaa akawa ananiita wifi wifi. Basi na mimi nikawa naitika, lakini sikuwahi kujua anamaanisha nini. Kumbe yeye alikuwa amenipenda jinsi nilivyo, tabia yangu, muonekano, heshima, akapenda niolewe na mdogo wake. Akaniambia basi una miaka mingapi? Akaniuliza, nikamwambia. Basi akaniambia kwamba ukitaka mume utaniambia mimi na mdogo wangu nitakuunganisha naye. Nikasema sawa. Lakini kwa akili yangu siwezi nikafanya hivyo. Kuna mama tena mwingine akanifuata tena akaniambia mimi nina kakaangu, basi nikuunganishe naye ili uolewe naye. Kwa watu wakawa wanavutiwa na mimi, yani kwa jinsi nilivyo na tabia yangu. Kuna mwingine tena, mama mwingine tena akanifuata tena akaniambia sasa mimi kwa jinsi huyu alivyo, yani una heshima sana, yani jinsi ulivyo, yani mstaarabu, nini, natamani kweli yani ungeolewa hata na mdogo wangu. Sema sasa sijajua yeye mdogo wangu anapenda sifa gani za mwanamke ambaye yeye anamtaka. Basi kwa nikawa tu namshukuru Mungu kwa jinsi tu nilivyo, kwamba watu wanapata nani kwa namna hiyo. Basi nikawa naendelea kuishi haya maisha. Huyu kijana ndo akawa ananiambia hivyo kwamba huwezi kumtumikia Mungu ukiwa kwenye hii dunia, wewe na uende tu sister, sijui ni kwa maneno ya kunifanya kwamba yani siwezi, huwezi wewe, kwamba kwanza kuimba ni kazi sana, kumtumikia Mungu ni kazi sana. Kwa hiyo basi mimi nikawa naendelea kumwomba Mungu anisaidie. Nakumbuka kuna siku yani ile na kiu ya kumtumikia Mungu, lakini pia pamoja na kwamba nilikuwa nimeahidi kutokana na hizo shida mbalimbali ambazo nimepitia, nikamwahidi Mungu, nikamwambia mimi Mungu naomba nitakuimbia. Alafu nakumbuka sikuwa na hiyo huo wazo kusema kwamba nitakuja kuimba, hapana. Kwa hiyo kutokana na hizo shida nikasema mimi Mungu naomba nitamuimbia. Kuna siku kabisa naona kabisa msukumo moyoni, naomba natamani nimuimbie Mungu, lakini hivyo yani kila ninayemwambia anasema ah, we bado, we huwezi. Yani mwingine ananicheka kabisa, he, huwezi kabisa wewe. Ona sasa unavyoimba, ona huwezi kabisa. Muone hata anavyojirekodi, muone hata sauti yake, hawezi kabisa huyu. Kwa hiyo yani marafiki niliokuwa nao hawakuwa watu sahihi kwenye maono yangu. Kwa mwingine ananiambia wewe kuimba, kumuimbia Mungu mpaka uwe na uje kuwa na yani uwe mwana praise mzuri sana, yani unaifahamika mkubwa, ndio utaweza kumuimbia Mungu. Lakini kwa saizi bado, kwa saizi labda fanya tu mazoezi kama mengine basi. Kwa hiyo nikawa napitia changamoto za namna. Sasa kuna siku nimetoka hapa nikaenda kanisani, kanisa kuu St. Patrick pale mjini. Yani kutaka, yani kwa ajili ya msukumo ambao ninaupata, nikasema ngoja niende pale kanisani niombe hata Nitangaze tu pale kanisani ambaye atajitolea kunisaidia au watu watoe mchango pale kanisani afu anisaidie ili nianze kumwimbia Mungu. Lakini nilivyokuja pale huyo mtangazaji hakunisikiliza wala hakuwa yani hakusikiliza kabisa. Basi nikatoka pale na maumivu yangu nikarudi chuoni. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata huyo sasa Mungu akaendelea kufunua milango. Kuna huyo kijana akanifuata akaniambia, wewe inabidi uombe sana Mungu kwa sababu kuna watu inabidi wasaidie. Usipoomba Mungu atakuadhibu. Sasa alivyoniambia hivi nikasema kwa kweli namshukuru Mungu, ndo akanipa ujasiri sasa huyo kijana kuendelea kuomba. Lakini sasa baada ya yeye alivyoniambia hivyo, sasa milango sasa ikazidi kufunguka tena. Sasa alipokuwa ananiambia hivi, mimi nikawa nilipokuwa naendelea kuomba, kuna huyo binti sasa naye ni mwimbaji, nikamuuliza, unafanyaje? Mimi napenda kuimba lakini sina hela. Akaniambia hivi, kuna baadhi ya vitu unaweza hata ukajinyima. Nikasema aha, basi sawa. Basi nikawa najinyima kwenye, hata ukiangalia kwenye hizo biashara ninazozifanya, basi nikawa nachukua kwenye hivyo vihela kidogo naongezea na sehemu nyingine kwenye sehemu ya hela ya kula. Kama nikipewa 100,000 kwa mwezi, basi 50 najinyima kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nikawa nakula mara moja kwa siku, au kama nikishakula asubuhi, usiku nachukua ndizi moja nakula, au nachukua parachichi nakata katikati nakula leo, lakini pia leo jioni nakula pia kesho jioni. Kwa hiyo nikawa naishi kwa namna hiyo. Ni kwa sababu ya sifa na utukufu wa Mungu, lakini pia ni kwa sababu niliahidi. Lakini pamoja na kwamba nilivyokuwa naimba, yani nilikuwa naonekana kwamba napoteza muda. Watu wananiambia wewe unapoteza muda, yani unafanya mambo ya kijinga. Umeona sasa hata hao waimbaji wakubwa wenyewe wao wanaachana na ume zao. Umeona sasa hata hivyo wanakuwa mafreemason. Yani maneno ya kunifanya kwamba yani kwamba uimbaji ni kazi ya bure. Yani ni kwanza hata uimbaji ni kupata tu hela, watu wanaimba ili wajulikane. Anasema umeona wengine wameimba wamejulikana, afu baadaye akaona haina soko ameamua kuacha. Lakini kumbe walikuwa hawajui kwamba mimi namuimbia Mungu kumshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya sifa na utukufu. Yani sio kwamba naimba kwa ajili ya kupata hela. Lakini nikawa naona inaonekana hivyo naimba kwa ajili, yani naimba ili, yani hivyo naonekana naimba, yani nafanya vitu ambavyo havipo. Vitu ambavyo havipo, na nasema kabisa yani wewe utafanya mambo yako lakini ipo siku tu utakufa tu. Kwa sababu gani unafanya tu mambo ambayo hayana umuhimu, afu unatupa tu hela yako tu kwa bure bure. Unatupa tu hela, sio kusema kwamba unafanya mambo ya muhimu, unafanya mambo ambayo hayana hata msingi. Basi mimi nikawa sisikilizi, naendelea kumtumikia Mungu kwa namna hiyo. Basi namshukuru Mungu mpaka siku ya leo nimeyashinda mengi, namshukuru Mungu. Lakini pia na kuna marafiki ambao wanaendelea kuwainua juu yangu. Basi haya yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hayo yote. Lakini pia pamoja na hayo yote kwamba namwimbia Mungu, inabidi niendelee kumuomba sana Mungu kwa sababu bado vita ambavyo vinaendelea kuonani. Mtu yeyote mtumishi wa Mungu lazima awe anaomba, lazima awe anafunga ili huduma iweze kuendelea. Utakuta mimi nikiwa nafundisha labda kwenye magrupu, kwa sababu na magrupu mengi ambayo nimeandaa kwa ajili ya binti, kwa sababu baada ya kuona kwamba mabinti wengi wanavyokuja chuo wanadanganyika sana, kama mimi nilivyodanganyika na huyo kijana ambaye alitaka niingilie kimwili, basi ikanibidi niandae magrupu mbalimbali ambayo magrupu ambayo yana, nikasema sasa nitakuwa natuma mafundisho mbalimbali kwa neema ya Mungu, japo sina walimu mbalimbali, walimu ambao kusema kwamba watafundisha, ila nikipata muda basi nitakuwa nafundisha kwa namna moja au nyingine, au nikipata mafundisho nitakuwa nayatuma. Na magrupu matano mpaka sasa, na magrupu matano mpaka sasa ambayo yanaendelea. Lakini pia naendelea kutuma mafundisho kwenye status, japo kwa mara ya kwanza kabisa huyo mfadhili wangu alikuwa ananiambia kwamba yani kwamba natumaje huko mafundisho, yani mimi ni mtakatifu sana au mimi ni malaika, au mbona kama ninajidhalilisha tu huko mtandaoni. Na kwa tu najidhalilisha, nafanya mambo ambayo hayana msingi. Yani najiona kama mimi nimekamilika sana, kwamba yani sina mwisho wake, yani mimi ni mtakatifu siku zote. Yani nikawa napewa maneno yani maneno ya namna hiyo, basi nikawa navumilia. Lakini kuna muda ikanibidi tu niwahaidi, kwa sababu nikisema nisikilize kama ni huduma ambayo Mungu ameweka juu yangu itafanyaje, itapotea. Pamoja na kwamba hata hivyo, lakini bado watu wanakuwa wanakosoa, wanaendelea kukosoa. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo Kwa marafiki ambao nipo nao wanaendelea kunipa moyo na ushindi zaidi. Kwa na mimi pia kupitia maombi ambayo naendelea kuomba, basi nazidi kuimarika zaidi. Kwa mpaka leo hii maisha yangu mimi ni Mungu tu, hamna mtu mwingine. Kwa hali hii pia imenifanya mimi nianze kuandika vitabu mbalimbali. Kitabu kingine maisha yangu ni Mungu tu, lakini pia kingine kushinda tamaa za mwili, kingine jinsi ya kushinda majini mahaba. Lakini pia kuna tamthilia ambazo naendelea kuziandika na vitabu vingine ambavyo naendelea kuviandika. Hivyo vyote ninavifanya ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Lakini pia kwa wale ambao wamepitia maisha magumu kama haya au zaidi ya haya, basi ni kuase kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni kimbilio, Mungu ni msaada. Kuna machangamoto yote yale utapitia, hata kama yani changamoto ambazo utakazozipitia, lakini ipo kuna mwisho wake, yani ipo siku tu, ni changamoto tu za muda. Kwani ni Mungu peke yake ndio kimbilio, Mungu peke yake ndio msaada. Kwa hiyo usikate tamaa, kila kitu kinawezekana. Adui ataku.